Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe, ndiyo unaishi jiji la Tanga, lakini pia naomba nikuulize swali moja. Hivi unayafahamu mambo ya Tanga? Au unayafahamu mambo ambayo pia ni mazuri kutoka mji wa Tanga na maajabu yake? Kama huyafahamu, hebu ungana na mimi hapa kwenye hii video fupi ili wote kwa pamoja tuweze kuyafahamu. Sio tu wewe ambao unatoka Tanga, sio wewe ambao pia unaishi Tanga, sio wewe ambao umezaliwa jiji la Tanga, lakini hata wewe pia ambaye hujawahi kufika Tanga, inabidi haya mambo kadhaa uyafahamu kabla ya kuingia katika jiji la Tanga. Na ukiyafahamu, ni matumaini yangu kabisa ukifika jiji la Tanga utaishi vizuri kabisa, si ndio? Mimi naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV, na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kila mmoja awe anapata habari za moto kama hizi hapa. Naomba sasa nikukaribishe kwa mara nyingine zaidi ndani ya Kiswahili TV kufahamu mambo kadha wa kadha kabla haujaingia katika jiji la Tanga. Lakini pia naomba uyafahamu haya mambo kama wewe pia ni mkazi wa Tanga, umekaa kwa muda mrefu lakini mengine huyafahamu. Ni matumaini yangu utayafahamu leo kupitia hii hapa video. Jambo ambalo usilolifahamu kutoka katika mji wa Tanga, mabinti wa Tanga wanapenda ndoa na wanajua kulea wanaume. Likifika swala la kulea kwa wanaume, mabinti wa Tanga wako vizuri. Jambo lingine, Tanga kila binti anajua masuala ya mahusiano na anaheshimu wanaume. Yaani masuala ya mapenzi mabinti wa Tanga wanayafahamu. Ndio maana unasikia, mimi nikioa toto la Kitanga, bwana sichepuki, sifanyi hivi. Ndivyo hivyo ilivyo jiji la Tanga. Lakini hata kule mabinti au vijana wanaita madem, wanaenda bar au club na madera na ushungi kichwani, na hiyo ni kuonesha kabisa kuendelea kujisitahi wao, kujiweka sawa kabisa, usije kuonekana watu ajabu ajabu. Umeona? Lakini pia kwenye jiji la Tanga usilolifahamu ni jiji ambalo lililopangika vizuri uswahilini, mjini mpaka ushuani. Yaani sio utakuta nyumba iko hapa, Juma ana nyumba hapa, lakini Abdara imekuja imeingilia katikati. Jiji limepangika vizuri kabisa. Hilo pia ni jambo ambalo hulifahamu kuhusiana na jiji la Tanga. Kama unalifahamu ila hapo pia. Unaona? Lakini pia kingine, daladala ipo radhi kumsubiri mtu hata ikibidi kupiga reverse kabisa kumfuata alipo. Umesimamisha daladala yako, hata kama uko mbali, inapiga reverse, inakusubiri au inakurudia kabisa. Sawa. Na inapofika saa 3 za usiku hakuna daladala barabarani kabisa. Hilo inatakiwa ulifahamu. Kwa hiyo masuala ya kufika saa 4, saa 5 ukategemea daladala barabarani pale jiji la Tanga, oh bro, wewe hausafiri tena huo usiku, utatumia usafiri mwingine. Lakini hata inapofika saa 4 kamili za usiku huoni watu nje kabisa, na usiulize kwa nini. Ifike muda jiongeze bro. Unaona? Ikifika kwenye masuala ya makuli kidogo katika jiji la Tanga, ugali wa buku jero au 1500 kama ambavyo inafahamika, unapata kwa mboga 7. Sio mikoa mingine, ugali wa buku jero utapata kwa mboga 2. Umezidishiwa sana, mboga 3. Usisahau uono, kule wanaita uono, huku kwetu sisi tunaita dagaa mchere. Hawa uono unawapata bure kabisa. Na jiji la Tanga ndo jiji lenye baiskeli za kukodi kama bodaboda na kiti chenye sponge. Kwa hiyo lazima ukipanda baiskeli za kukodi kama bodaboda kule jiji la Tanga, basi lazima ukae sehemu fulani, sio chuma chuma tu. Lakini pia kingine usichokifahamu kuhusiana na jiji la Tanga, disco wanapiga taarabu, hilo ulitambue. Usije ukafika kule kwa kutana disco wanapiga zao taarabu, wewe ukataamaki ukasema, mimi nataka si Simba Simba Dangote. Kule hakuna. Iko hivyo. Hakuna kelele wala vurugu, ni kimya kimya hadi raha. Vibe linaendelea kama kawaida. Lakini pia usichokifahamu, kijana akishakuwa na uhakika wa kula tu na kulala, yeye yupo radhi au anaruhusiwa kabisa kuoa hata wanawake watatu kwa mpigo. Sawa, at the same time. Kingine pia, binti wa Kitanga mwambie apande pikipiki tu, wewe utalipa. Akifika mnunulie chips yai na soda moja, imeisha. Soda zao wenyewe kule wana soda zao bwana. Kuna soda zinaitwa Anjari. Huko sasa maswala ya kina Bakhresa, maswala ya kina Mo hakuna kabisa, hayasikiki. Kwa akifika nunua chips yai, lakini pia mnunulie Anjari hata moja. Hiyo tunakuwa tumesema umemaliza mchezo. Ukiishi na watu vizuri, kuoa na kuolewa hupati shida. Wao ndo wanamaliza kila kitu katika jiji la Tanga. Imagine.
Umeona? So tukifika maswala ukauliza kwa hapa Arusha, bwana, sehemu ya mafogo, sehemu ya matajiri ni wapi? Utajibiwa Njiro. Lakini kwa upande wa jiji la Tanga, sehemu ya mafogo ni Raskazoni, Donge na Tanga Beach ndo ushuani kwa mafogo. Maji ya kunywa sio ya kununua dukani, ya bomba tu yanakata kiu. Yaani ni mambo safi na murwa kabisa. Lakini hata pia kwa mabinti wa Tanga kidogo uwe na pumzi. Ukijiroga bro, mimi nadhani utatolewa jasho ujute na utakimbia. Kingine usichokifahamu bwana, tukifika kwenye masuala ya usalama kidogo, kuna traffic light mbili tu ambao pia zinapatikana pale Toyota na Mombo Hospitali. Basi si kama tunasomana hapo vizuri. Lakini ukijiuliza mambo mengine si na nini nini na nini nini, machimbo ya wale ambao pia wanapenda mambo yao wao kama wao, wewe nenda Sabasaba na kwa Chichi tu pale, hiyo kodi kwa Wakware utakuwa umemaliza kabisa. Unaona? So hayo ni baadhi ya mambo ambayo pia huyafahamu. Aidha labda ulikuwa unayafahamu, lakini nadhani sio yote ulikuwa unayafahamu. Ila kupitia video hii umeweza kuyafahamu. Ila kama unatoka mkoa mwingine unaingia Tanga, haya yote inabidi uyafahamu. Na baada ya kuyafahamu, mimi nadhani itakuwa poa zaidi, kwa sababu utaishi vizuri katika jiji la Tanga. Sawa? Hii hapa ni Kiswahili TV, siku zote na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunasogeza hapa. Mimi naitwa Simon, nasema asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Kiswahili TV. Tukutane kwenye update zingine.